Hivi sheria ya kuamshwa ni kwako tu, kwangu haifanyi kazi? Vipi? Mbona unaogopa kama umeona nyoka?
Njoo jikoni.
Kuna nini?
Wewe njoo.
Sasa unaogopa nini? Mbona karatasi ya sheria tena?
Soma namba 3.
Kila mtu anajitegemea kwenye chakula na
Hivi vitu nimevileta sijavifungua, sio soda, sio mkate.
nani kafungua nakala sasa?
Humu ndani tunaishi wangapi?
Oh, basi ni mimi nimekumbuka. Usijali, nitafiksi.
Tafadhali Musa, sitaki kugombana na wewe. Sheria tumeweka wote na tumekubaliana wote.
Lakini si ujirani mwema, mara moja moja kusaidiana.
Hayo mazoea siyataki. Maisha ya kibachela mimi ninayajua. Mara moja moja kusaidiana, alafu mwisho inakuwa mazoea.
Lakini mi sio bachela, mi sinaishi na wewe.
Nimesema sitaki hayo mazoea. Huna mahusiano yoyote na mimi.
Ina maana hatuhusiani hata kijirani?
Usinifanye nikageuka please. Na kuheshimu. Sitaki kugombana asubuhi asubuhi.
Tatizo tukiheshimiana maisha yanakuwa magumu. Kwa nini tuishi kwa tabu hivyo? Kwani ukigeuka kuna shida gani?
Nadhani umenielewa. Hivi vitu vimeshakuwa vyako, kaninunulie vyangu asubuhi hii.
Mbona unajipa tabu jirani? Hivi ni vitu vya kawaida kibiolojia kuamka hivi kwa mwanaume lijali kila siku asubuhi.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, uko wapi?
Niko nyumbani leo, si weekend.
Hivi ulisema umepanga mtaa gani?
Watwiga.
Nipo hapa karibu na hapo, nipo kwa Mama Juma hapa, kuna jumuiya.
Unakuja kwangu?
He, mbona unaniuliza kama hutaki nije?
Amna, ni
Nini nini? Kwani unatoka?
Ndiyo.
Unaenda wapi na weekend huwa hautoki? Au hutaki nije hapo kwako? Kuna nini ambacho unanificha hapo?
Amna bwana mama, sio hivyo.
Wewe tangu umepanga mimi sijawahi kukanyaga kwako. Sijui mwanangu anaishi wapi. Nataka nije nipaone.
Basi mama njoo nakusubiria.
Kama hutaki nije hapo wewe sema. Si umeshakuwa sasa unajiamlia mambo. Una mji wako.
Hapana bana mama, njoo.
Haya, baada ya nusu saa nitakupigia ili unielekeze hapo nije.
Aya sawa mama.
Maji. Ah, mimi nakuja sasa hivi mzee, nakuja sasa hivi. Haya poa. Usianze sasa, mimi naenda na kuchukulia vitu vyako na kuletea, ndo naendelea na mambo yangu.
Hapana, wewe endelea tu na mishe zako, afu ukimaliza utaniletea. Kwani unarudi saa ngapi?
Ah, mimi hapo mpaka jioni jioni.
Okay, sawa. Ila usisahau kununua vitu vyako kama chumvi, sijui sukari, mafuta, vyote hivyo ni vya muhimu na huna hata kimoja.
Sasa mimi unafikiri najua kupika jirani?
Haijalishi unajua kupika kiasi gani, ila hivyo vitu ni vya muhimu kuwa navyo.
Ah, umenikomalia mwenyewe.
Sijakukomalia, ila mi ninachotaka kukusihi usiwe na haraka, chukua muda wako ili uweze kununua vitu vyote.
Ah, basi sawa waifu.
Musa,
Ah, nisamehe bwana, unajua unaponipokea hivi naona niko kama kwenye ndoa hivi, kwa hiyo najisahau. Samahani bwana.
isijirudie tena.
Sawa, hamna neno.
Na kukumbusha tena, usiwe na haraka ya kurudi nyumbani. Yaani make sure unanunua vitu pole pole ili usisahau hata kimoja. Ndio maana huwa unazima vitu kwa sababu ni unaonekana unakuwaga na haraka. Kwa hiyo leo chukua muda wako kabisa, usiwe na haraka kurudi nyumbani.
Na basi hilo hamna neno.
Okay.
Asante sana.
Karibu mama.
Nimechoka. Asante sana. Ni pazuri. Hongera.
Asante mama.
Sasa natakiwa uishi na ndugu zako sasa.
Ah, mama jamani ushaanza.
Hivi watoto wa siku hizi mna nini lakini? Mnashindwa kukaa na ndugu zenu? Mbona sisi tuliwalea watoto wa ndugu zetu?
Kwani mama nimekataa?
Ila
Acha kidogo nipa enjoy kwangu hata kidogo tu mama.
hebu niletee maji bwana, unipa enjoy enjoy ndo nini?
Ila hao madogo mama wasubiri subiri nikae kwangu hata mwaka tu.
Nisubirie mwaka wakati mwezi tu nakuletea huyo mmoja. Nipo kwa Nuru, ni pazuri. Ah, hilo jua lililoko hapo nje. Siji sasa hivi. Ngoja nikae hapa kidogo kwa mwanangu, utakuja jioni. Usiku. Haya.
Karibu mama.
Shukrani.
Nimekusikia unaongea, umesema unakaa mpaka jioni.
Hivi wewe hutaki nikae kwako au?
Amna mama jamani, mimi nimekuuliza walau nijue napika nini leo.
Wewe pika chochote kile, hakikisha kuku wa kukaanga asikosekane.
Sasa.
Ndio maana ulikuwa hutaki nije nyumbani kwako kwa ajili ya hiki kiboyfriend chako. Sasa ningejuaje? Ningemwona lini? Karibu baba. Umekaa tu hapo, si ukampokee mwenzio. Ndio nilivyokulea hivyo mimi.
Surprise!
Wewe ni boyfriend wangu kuanzia sasa hivi. Karibu.
Asante mama.
Nimeamua kuwa surprise leo kuwakutanisha hapa nyote.
Afu Nuru wewe. Shikamoo mama.
Marahaba, za Marekani umerudi lini baba?
Asante.
Ah, na huyu mama amerudi wiki iliyopita.
Marekani.
Yaani ana wewe, yaani ana wiki nzima halafu hujamleta nyumbani kwangu. Ulipanga kumleta lini?
We naye mama, yaani unafikiria si lazima tuishi kama nyie jamani eh? Eti kumtambulisha mtu mpaka umpeleke kwenu? Hapana, mi nataka niwatambulishe kitofauti.
Yaani watoto wa siku hizi hamtaki mambo ya zamani, nataka ya kwenu tu.
Ya zamani ya kwenu na ya sasa hivi ya kwetu.
Lakini sasa mahali iko pale pale. Na akizaliwa mtoto wa kike aitwe jina langu Ndumbagwe. Akizaliwa wa kiume aitwe Machibya, jina la mume wangu, babu yake.
Hilo mama nimelipokea.
Sawa mkwe wangu.
Mama, tunakuja dakika moja.
Haya binti yangu.
Tuende ukanisaidie kitu mara moja jikoni.
Haya mama.
Haya.
Vipi?
Kwa nini unanishika tako?
Jamani, si nimevaa uhalisia au?
Uhalisia ndo unanishika mitako?
Jamani, kwani uhalisia una mipaka?
Yaani ndo unanishika tako, unashindwa kunishika hata kiuno?
Kwanza mimi hayo yote sikutaka. Mimi si nimekusaidia.
Ndo unishike tako na kuuliza?
Alafu mbona umekomalia issue ya kukushika tako? Ina maana wewe msaada wangu hujauona.
Msaada gani unaotake advantage wewe?
Hasa advantage kivipi? Au unafikiri mimi napenda ninapokushika shika hivyo nadhani na enjoy?
Wewe yaani sijapenda kabisa na isijirudie tena.
Hasa useme hivyo. Sio unaonesha kama vile mimi nilichokifanya sijakusaidia. Alafu kama uliziki na msaada wangu niambie tuishie hapa.
Nisaidie lakini usiniguse.
Sasa ndo msaada gani?
Nimesema usiniguse, ulivyonigusa inatosha.
Alafu mbona unalazimisha kukusaidia? Wewe si ulikataa ujirani mwema, kusaidiana saidiana.
Nilisema sitaki mazoea.
Kwa hiyo kusaidiana saidiana inaruhusiwa au hairuhusiwi?
Hey, mwambie dada Rasi niwekee chakula, mimi nalala huku huku kwa Nuru. Nitarudi kesho. Aya. We Nuru, hii TV yenu na washwashwaje? Mbona mimi sielewi?
Nakuja kukuashia mama.
Eh, njoo.
Kwa hiyo atalala chumbani kwako au atalala kule kwangu nikatoe vitu kabisa?
Shamtoa.
Ha! Umeingia chumbani kwangu umeshika na vitu vyangu. Umeshavunja sheria na.
Sasa ningefanyaje? Angetaka aone vyumba vyote. Vitu vyako viko salama bwana.
Mimi nakuzingua huwa. Sijamind wala nini, ila ingekuwa wewe.
Ila haikutakiwa kuwa hivi. Mama naende kwake.
Kwa hiyo sasa utalala naye au tutalala wote? Mimi nauliza tu kwa sababu mimi ndo boyfriend wako. Nimetoka Marekani. Sasa nitalalaje mwenyewe? Sijui lakini.
Utalala chini.
Yaani chini, chini sakafuni. Ah, bora msaada ufe.
Haya basi utalala kitandani ila ole wako uniguse.
Sijui bando langu limekata. Nilikuwa na chati na shangazi yako wa Kigoma. Wapwa zako wanataka kuja kulala hapa. Maana kesho wanasafiri. Na hapa ni karibu na stendi, kule kwao mbali.
Jamani mama.
Hawakai, kesho tu wanaondoka. Mbona hupendi kukaa na ndugu zako? Nyumba yote hii vyumba vipo vingi. Ukizingatia mke wangu wala hata halali hapa. Eti mke wangu utalala leo na mimi nipo.
Ah, hapana.
Ndugu zake kuja kulala siku moja tu kuna ubaya kweli?
Ah, hapana.
Sasa si waje wakuone na wewe mke wangu umetoka Marekani. Sitakuwa vizuri.
Haya walete.
Nilishawaambia wapo njiani wanakuja, ila tatizo bando langu limeisha. Lakini haina shida, mke wangu yuko hapa Marekani atanisaidia. Japo dada hiyo 10,000 humu kwenye simu.
Hamna shida mama, nitakutumia. Nipe namba yake kabisa nimtumie.
Asante sana baba yangu.
Haya mama.
Mimi niko sebuleni hapa.
Haya.
Haya.
Sasa umekubalia.
Wewe mbona umemsupport? Si ungekataa?
Sasa mimi nalala wapi?
Utalala nje.
Ah, hiyo haiwezekani. Yaani mimi na geto hapo nilale nje? Ah, hiyo haipo. Ah.